Na sofa tunaelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele ambao ni tarehe 30, na tukikumbuka leo ni tarehe 21. Kwa hiyo tuna kama siku 9 ambazo tunategemea kwamba vyote tulivyovipata siku ya leo, mafundisho yetu tutaendelea kutoa habari kwenye jamii yetu na kuelimisha ili wote kwa pamoja tuweze kutokomeza haya magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele, si ndio jamani? Ya, kwa ningependa kuwahusia zaidi kwamba tuendelee kutoa elimu, na bahati nzuri wote tumesikiliza masomo yetu, tumekuwa na maswali, I hope kila mtu amepata majibu na tuko pamoja kwa hizi siku 9. Basi jamii yetu itaendelea kupata elimu zaidi kuhusu haya magonjwa na itawasaidia pia na wenyewe wawe very active kwamba wakati hata wa zile ugawaji wa kinga tiba, basi wataendelea kujumuika kwenye yale mazoezi na kupata dawa na mwisho wa siku kujikinga na haya magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Kwa hiyo napenda niwakumbushie tu ile kauli mbiu ya mwaka huu, si mtakuwa mnaikumbuka jamani? Mnaikumbuka eh? Basi naomba tusome kwa pamoja, inasema tuseme kwa pamoja. Ehe. Ehe. Asante sana, tumesema vizuri. Tuungane, tuchukue hatua, tutokomeze magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Kwa hiyo katika elimu zote tunazotoa tusisahau basi na hiki kinaniliu kauli mbiu yetu ya mwaka huu ya 2025. Sawa jamani? Yeah. Kingine tulikuwa tunasema kwamba okay, tutakuwa tunaendelea kuelimisha, lakini tuna expect labda tunaweza tukapata baadhi ya vipindi, especially vipindi vya afya, tukaendelea kuelimisha kuhusu haya magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Kwa hiyo ikitokea kuna vipindi vya afya, basi tusite, tuko pamoja, tuendelee kutoa elimu ya afya. Sawa jamani? Ya, kwa kusema hayo machache, nashukuru kwa uwepo wenu wa leo. Tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana.